Basi bana, hatimaye Rose Muhando, mama wa ajenda, amempata yule wa kufanana naye. Waswahili wanasema ngoja ngoja yaumiza matumbo, lakini subira yavuta heri. Hatimaye heri imekuja kwa Rose Muhando. Miaka imepita mingi, imepita mingi sana, hatukuwahi kushuhudia jambo kubwa kama hili kwa upande wa Rose Muhando, mama wa Injili, lakini hatimaye Mwenyezi Mungu amejibu kwa wakati wake. Wanasema muombe tu Mwenyezi Mungu, yeye huwa hachelewi wala hawai, lakini hujibu kwa wakati sahihi. So na mtu sahihi pia huja kwa wakati sahihi. Kwenye historia ya wanamuziki wengi wanaofanya mziki wa Injili, kidogo kwenye masuala ya ndoa kumekuwa mambo si shwari kihivyo. Ukijaribu kupita na listi ya dada zetu wengi hawa maarufu wanaofanya mziki wa Injili, pia wengi hawapo kwenye ndoa bana. Tumeona wengine mpaka wakibadilisha majina, si ndio? Tulikuwa na kina Masa Baraka au vipi? Siku hizi nasikia kama wanajiita kina Madam Martha hivi, mambo hayaendi tena, ile baraka hatupo nayo tena. Lakini pia tumekuwa na watu wengi sana. Nafikiri tunaye pia dada yetu Bahati Bukuku. Bana, yeye pia nafikiri yupo mwenyewe tu anaendelea kujipambania huko na vitu vingine vingi sana. Ukirudi kwenye mambo haya bana, ni historia ndefu sana. Kuna dada yetu pia tulikuwa naye kutokea Iringa, nafikiri pale. Yeye anaitwa nani huyu bana? Da, amenitoka kidogo. Na of course pia nimeshuhudia ni mambo pia kwa upande wa gospel, dada zangu. Ndoa si jambo ambalo limekuwa linakuwa limetulia sana. Nikujuze tu kwamba Rose Muhando mpaka sasa hivi anao watoto, si kwamba labda hajawahi hata kupata watoto, hapana, amewahi kupata watoto. Hiyo ni story nyingine ndefu kidogo ambayo tukianza nayo hapa tutakesha. So siku nyingine kama nitakuwa ready, but I think nitakuja kukujuza mengi sana kuhusiana na maisha ya Rose Muhando na mambo mengine mengi ambayo unatakiwa kuyafahamu mpaka leo. Kuanzia huko ambako Rose Muhando unaambiwa alizaliwa kwenye dini ya Kiislamu na vitu vingine vingi sana. Mpaka leo unaona anakiwasha kwenye gospel. Kwenye mziki wa Injili, Rose Muhando ni kama Platnumz fulani Diamond hivi huko bana, kwa upande wa mziki wa Injili, cause nakumbuka Rose ameanza mziki wa Injili na kukiwasha kinoma noma miaka mingi sana iliyopita. Tangu sisi tupo wadogo sana, Rose alikuwa anafanya video kali zenye ubunifu mkali, zenye staili kali za kucheza na vitu vingine vingi sana. Huyo ni Rose Muhando. Kwa kifupi, hiyo ndo brief story ya Rose Muhando bana. Nikisema nikupe yote tutakesha hapa. Unatakiwa kutenga muda kama nilivyokujuza. Nikipata nafasi basi utamfahamu kwa undani zaidi Rose Muhando. Mambo yapo Kahama huko, moto unawaka, ni burudani, watu wanakula mpunga mpaka sio kitoto. Imewahi kusemekana Rose Muhando kuwa kwenye mahusiano na moja kati ya vijana ambao walikuwa wanajihusisha kwenye kazi zake. Nafikiri huyu alikuwa kama densa wake kama atakuwa sikosei. Hiyo haipo rasmi sana, lakini ni moja kati ya fununu ama skendo ambazo ndogo kidogo kuhusiana na mahusiano ya Rose Muhando zimewahi kutrend sana, kwamba pamoja kati ya vijana ambao walikuwa wakicheza sana kwenye crew yake pale alikuwa na mahusiano naye, na I don't know yaliishia wapi. Hiyo nimesema haipo rasmi sana, lakini imewahi kutrendi. So acha tuitrendishe hivyo. Nikurudishe tu kwenye reality ya hiki ambacho kinaendelea sasa hivi. Hatimaye Rose Muhando amempata wa kwake wa kufanana naye, jamaa ambaye and of course nasikia wamekuwa kwenye mahusiano kidogo kwa muda mrefu. Unafahamu kama Rose Muhando amepitia changamoto nyingi sana hapa katikati, ikiwemo kwenye mziki wake na mambo mengine mengi tuliyasikia. Na moja kati ya skendo ama matukio yaliyovuma sana kwa Rose Muhando ni yeye kupitia shida nyingi sana mpaka akaenda nchini Kenya huko. Tunafahamu kusaidiwa huko kwa ajili ya yeye kuwa sawa, mara kudhulumiwa na management yake, and of course ups and down nyingi sana kwa upande wa Rose Muhando. Tulishuhudia pia moja kati ya video ambayo ilikuwa inamuonyesha pia Rose akiwa na hali mbaya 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 kiukweli. Lakini kuanzia mwaka wa jana nafikiri hivi Rose ameanza kurudi kwenye mstari. Ilifikia time pia nafikiri tuliona nabii mkuu pia ni kama no, sio nabii mkuu huyo, kuna kanisa lilimgea zawadi ya gari Rose bwana, kwamba aendelee pia na mkoko. Unajua amefanya mengi Rose kwenye injili bwana. Basi hizo ni mambo za Rose. Adhi kama nilivyokujuza tu, unaweza kukwepa stori za Rose, lakini bado mpaka tuseme bana, Rose amempata bwana na wamepelekana nyumbani, wametambulishana huko. Watu wamekula ubwabwa, jamaa akampeleka kwao. So kuanzia leo fahamu kwamba Rose Muhando ni mchumba wa mtu. Nafikiri kama kutakuwa kuna harusi, ndoa na vitu vingine, hilo pia tutajulishana, lakini tayari Rose kashampata chibaba wake.
Na maisha yanaenda safi kabisa, mambo mswano, mambo ni buruburu. Ila kwenye jumbe za watu wengi wanasema tuombe tu tusije tukayaona ya kina Sepetu huko mara, hey, baba mbona anaishi nyumbani tena kwa Madam Rose? Hey. Say ayeye, mimi naitwa Zamba SMB, hey, hapa inaitwa Hot Chamber. Kazi bado nzito, yani mpaka tuseme.
Touch of Rich Star.